Hivi viatu vya mke wangu, viatu vya Shufaa. Shufaa! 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 Fungua mlango Shufaa! Sikiliza, sikiliza, niache bwana. Niache.
Tuliongea nini? Tuliongea nini?
Tuongee nini bwana? Sikiliza, yule mke wangu unajua, yule mke wangu.
Nilikwambia sitaki fujo.
Sitaki fujo nini wewe? Niache bwana.
Subiri basi kwanza.
Kasha, unajua inaniuma ndugu yangu, inaniuma.
Nilikwambiaje? Sitaki ufanye fujo. Sasa twende ukamalizie story.
Mimi sitaki tena story ya nini.
Sasa ndugu yangu, umefanya nini? Wewe ulisema unataka tukafumanie. Sasa umefanya nini?
Sikiliza. Mimi naona tuishie hapa. Wewe nenda kivyako, mimi acha nirudi hivi.
Wewe ulisema unataka
Oya, nimekwambia ondoka.
Wewe ulisema unataka ukafumanie. Mimi nimekupeleka ukafumanie na nikakwambia acha usifanye fujo.
Blaza vipi?
Safi.
Kwema?
Kwema.
Manake nina shida mdogo wako hapa.
Shida?
Shida yangu ni 2000 tu. Niende kwa mwana mawe nikatoe ya losto.
Sikiliza kijana. Mimi sio mlevi mwenzio. Sawa eh? Alafu kuanzia leo hii ukome kunifatafata.
Mungu wa ajabu. Yaani mtungi wote wa siku ile kwa mwana mawe leo useme sio mlevi.
Hivi yule mlevi ni nani? Na alijuaje kama Shufaa yuko pale muda ule? Yule inaonyesha anajua mengi zaidi. Nisingemfukuza muda ule, huenda ningeyajua yaliyojificha. Okay, sawa.
Kwanza moja sio ujinga. Mambo vipi?
Safi safi.
Bana, samani mimi nina shida. Kuna jamaa mmoja namuulizia, ana mwili mwili hivi, ana mandevu mandevu kama wewe yani. Nguo zake nyeusi nyeusi yani. Sasa mbona unacheka?
Dunia hii hivi, unakumbuka siku ile ulisemaga kabisa wewe una issue na walevi na utaki habari nao kabisa walevi, na leo unaniuliza mimi mwenyewe pia mlevi. Mimi pombe sijaacha, bado nakunywa. Mimi nimetoka hapo kwa Mwanamayo, nimetoka kushtua kidogo tu kwa sababu fedha imeniishia, nimeona kama nimeboost, naenda huku nyumbani kuchukua mzigo niweze kuendelea. Sasa huyo mtu ambaye unamuulizia wewe yupo pale pale kwa Mwanamayo.
Tusameheane, yaliyopita yamepita. Kwa hiyo nashukuru kwa msaada wako. Kwa hiyo umemwacha hapo kwa Mwanamayo?
Sasa nisikilize. Nakupa huu msemo. Usidharau nazi. Embe tunda la msimu. Bwege wewe.
Na saizi?
Salama kaka, kwema.
Kwema, vipi hali?
Safi, karibu.
Asante asante.
Nikuhudumie?
Hapana. Mimi shida yangu huyu bwana alilala hapa. Na shida naye huyu, nataka na maongezi nayo muhimu.
Alivyo na aliko utamna nini?
Huyo dada fanani na mambo anayofanya. Huyo dada haendani na mambo anayofanya. Ukimwona mstaarabu tena kastaarabika, kwa nje ndo sababu ndani ya ndoa yake vita. So mtu wa michezo kwenye vikoba, kukaa vibarazani kupiga zoga, hata mapombe atumia na kunywa soda, na yale mambo ya kutangatanga ana. Huyu dada mwili wake kaufanya chombo cha moto, daladala za Kimara, Gongo la Mboto. Huyu dada mwili wake kaufanya chombo cha moto, achagui wazee, vijana mpaka watoto, wote anasomba somba tu, hajali maneno ya watu, wote anawasomba somba tu, hajali maneno ya watu. Hata mimi nilimuoa mke wetu, ona tena nilifumania mke wetu, hata talaka sikumpatia mke wetu, basi ndugu we acha kulia mke wetu, hata wewe umemuoa mke wetu, tena umefumania mke wetu, talaka hukumpatia mke wetu, basi moyo we acha kulia mke